Subscribe Mwananchi Digital.
Napenda kuwasalimu nyote. Kama kawaida nitazungumza Kiingereza kidogo, Kiswahili kidogo. Niliishi nje yenu miaka 5, lakini Kiswahili changu haikuongezeka sana. Kwa hivyo nitazungumza vile nitaweza. Lakini wakati nilifika Tanzania mwaka wa 2007 kureplace Bwana Ali Mwambola, wakati huo Bwana Linus Kitai alikuwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji katika kampuni mzazi wa Nation. Naye pia alikuwa na changamoto yake, akaniambia niende Tanzania niangalie jinsi gazeti ya Mwananchi ambaye kwa tunasema Citizen ilikuwa dogo sana. Nikaja hapo na kweli kama Bwana Mwambola amesema, biashara katika 2005 and 2006, investigative stories hizo za Richmond, Baba Yao na zingine, chukua gazeti juu sana na ikawa leading newspaper katika nchi ya Tanzania kwa wingi sana ya percentage, lakini sijui kwa nini, lakini mauzo ya gazeti ikaanza kushuka, na nafikiri ilikuwa imefikia 24, imeanza kushuka wakati nimefika hapo Tanzania. Tulikuwa nauza kama 19,000 copies, na mimi mwenyewe si mwandishi, nikawa tu na Mzee Makunga, mzee mkongwe ambaye amefahamu na ameanzisha gazeti, na Bwana Mwajeka na wengine, tukakaa pamoja na pia kulikuwa na mvutano mwingine ambaye ilianza katika mwaka wa 2005 wakati Bwana na wengine ambaye walikuwa wa managers akina Waweru pia na akina Chacha Mwita, wakati walikuwa declared prohibited immigrants katika nchi ya Tanzania. Kazi yangu sasa ilikuwa ni lete uwiano mwema kati ya kampuni, ownership ya kampuni ikiwa ni Nation Media Group na serikali na pia watu wa Tanzania na kuendesha biashara mzuri, na tukafanya hivyo. Nilipofika hapo nikaiona biashara iko namna gani na stories ya investigations ilikuwa ikiendelea, tukaanza kuendesha biashara. Mauzo ya magazeti ikaenda juu, ikafikia mwaka ya kwanza tukafikia 27, 28 circulation, average circulation ya mwaka wa 27, 2008. Alafu pia kulikuwa na mavutano ya biashara kati ya makampuni ya magazeti na media. Nakumbuka nafikiri ilikuwa mwaka wa 2008 wakati Bwana Mengi akaja kwa wiki 2 au siku 3, siku 4, editors na journalist wengi wakatoka kutoka Mwananchi, na nafikiri Rostam, sio Rostam, Bwana Mengi aliwapatia pesa mingi sana. Alafu sasa tena tukaona biashara ikashuka, tukarudi tena mahali nilianzia, na pia wakati Bwana Linus akasema uangalie kama pia unaona uko na business opportunity, basi tunaweza kununua new printing press. Wakati nimeangalia biashara mzuri na kati ya Mwanaspoti, Citizen yenyewe, tukasema biashara iko. Kwa hivyo tukatembea na sijui tuenee na Makunga na wengine tukaenda nchi ya Uhindi, tukanunua, nafikiri hiyo press sijui kama bado mnaitumia,
Bado tunaitumia.
kama bado mnaitumia, na ikatupatia competitive advantage kubwa sana, sababu tume redesign magazeti zote.
Yeah.
Nafikiri mume redesign Mwananchi tena, Na pia ukaidia story ya Loliondo, tulikuwa na shida kidogo hapo 2008 2009 wakati ya world financial crisis. Mauzo tena ikaja juu, biashara ikaenda chini. Na tulikuwa na shida kidogo kwa biashara, lakini biashara hiyo ilikuwa nakumbuka wakati nilipofika hapo kwa Tabata, na gari ambayo ilikuwa hapo ilikuwa gari ya Makunga, sijui ingine ilikuwa ya yule dada alikuwa Sunday editor, dada sifahamu jina yake.
Kina Datu.
Yes, huyo Sakina.
Sakina Datu.
Alafu nikasema hapana, nikiwa hapa nitafanya kazi na ndugu zangu wa Tanzania wale wako kwa masoko, advertising na editors. Tukafanya kazi mzuri sana. Bwana Makunga anasema, Bwana Mwabola anasema teamwork. Tukabuild kabisa teams na tukawa na incentives ya advertising, incentives ya editorial. Nafikiri bado mko na hizo mauzo ya gazeti. Wakati wa story wa Loliondo tukafikisha 45, 45,000 copies average. Na najivunia hayo, lakini hiyo ilikuwa ni kazi ya journalist na wahariri wa gazeti ya Tanzania na pia watu wa advertising. Tulibuild teamwork kabisa ambaye hata siku ya leo nimetoka Tanzania 2011, end of 2011, na najivunia nimekuja Tanzania kurudi kuona biashara inaendelea namna gani 2016, na nimekutana na wananchi, wafanyakazi wa Mwananchi, na kweli furaha ambayo niliona siku hiyo najivunia mpaka siku ya leo. Nasema hivi kwamba najivunia kazi ambayo Mwananchi Communication na wafanyakazi wote wake wote wanafanya katika nchi ya Tanzania kulete mabadiliko ya siasa, kulete uendeshaji mwema ya biashara na ya uchumi ya Tanzania. Nafikiri hakuna entity yoyote ambayo imefanya kazi kama hiyo kuliko ile kazi ambayo Mwananchi Communication imefanya kujenga demokrasia. Na kumbuka mwenyewe wakati wa uchaguzi wa 2010 karibu tufungiwe na serikali sababu tulionekana kwamba tunachukua position ya independent position kuhakikisha kwamba biashara, mambo ya siasa ilikuwa independent, ili yoyote ilikuwa inafanyika kisiasa kwa nchi ilikuwa imekuwa ripotiwa mzuri kabisa, independently and objectively. What the other thing that I also would like to say is that the Media Council of Tanzania did a brilliant job, and I think the rest of the countries of East Africa have learned from the Media Council of Tanzania, supported independent media a lot. And I remember when we were investigated in the 2010 election for appearing to be biased against then the ruling party, CCM, and the government of that time. Soon after the election, the Media Council concluded and reported that Mwananchi had been the most independent and objective media house during the coverage of the 2010 elections. And I'm very proud of the work that we did at that time. And I hope that in the next 20 years of the existence of Mwananchi, they continue to impact on the society and the political and economic development of Tanzania. I'm proud to have been 25% of the 20 years that Mwananchi Communication has been in existence. I'm proud of having worked with some of the best editors and journalists that exist in East Africa, in the country of Tanzania. And I'm proud to be an East African and proud of the work that Mwananchi Communication and Mwananchi newspaper continues to do in Tanzania. I think I'm going to speak in English, and I think we need to remember the reason for the existence of media is to look after the interest of society. Now, I just give an example of what we are doing at the moment, dealing with this corona crisis. And there is all sorts of information coming from everybody who has become a journalist, no training, somebody who is running a blog, somebody who has got a very active social media platform, whether it's Instagram, whether it's Facebook, or whether it is a YouTube channel. There are so many, so many sources of news, and nobody knows what is true and what is not true. So media, as we knew media, for those of us who still believe in media as a watchdog of society, we have to differentiate ourselves and become the voice of the truth. Now, I think Mr. Mabola has talked about the customer. But when we said our customer is a society, it's a wider public. So our customer is everywhere. Our customer is everywhere, needs to be reached with content that cuts across his or her needs, which could be entertainment as well as news as we should know it. So my advice is for the practitioners of media of the future to survive into the next 20 years and beyond, you have to differentiate yourself and position yourself as where the place to go to when you are really looking for the truth, the real story. People have to come to you, and that's how Mwananchi should differentiate itself. That Tanzania should look at Mwananchi as a place where, when all this is said and done, this is where we get the truth. This is where we get what is right. We're looking for what is the right cure for Corona. Okay, now I have been told by my social media friends in Tanzania that I should take now, but if Mwananchi says take dawa, and that is what Mwananchi says, then people should take dawa. So position yourself to be the voice of the truth and know that your customer base, customers get news from all sorts of sources. So you must be able to collaborate, okay, and use the multiplicity of media available. You have to play into the social media space. You have to play into the digital space. You have to collaborate with what you call true social media influencers. And that must become your voice, your extended voice. So I think, yes, and then how do you monetize? Once you have done that, how do you monetize? Build partnerships. So I think we don't know. We didn't not even know 1 year ago that we'll have Corona. So I think the challenge that the current media practitioners must engage themselves in, how do we continue to be relevant and to reach the customer and reach as many customers as possible so that you are able to commercialize. My sixth sense. Thank you very much, and may God bless you. If I sign off momentarily, it was my greatest pleasure to be on this forum, and I wish you God's grace and blessings as we navigate the next 20 years, and also as we navigate the current crisis we are facing internationally and as nations, as citizens, as individuals, the corona crisis.
Subscribe Mwananchi Digital.